Abaki hapa huyu. Huyu abaki hapa. Yeye amesema ndio kila kitu, abaki hapa. Kaa, geuka, kaa hapa. Huyu kaa hapa, geuka. Huku. Njoo twende.
Na mimi niko tayari kwa lolote, hata kama nikufa, niko tayari kwa sababu nimechoka. Niko hapa jirani, naona kila siku maafa.
Kwa hiyo wakati huo tunasubiria wataalamu wafanye kazi yao, sisi tutakuwepo hapa kama jeshi la polisi kuhakikisha usalama wa watumiaji wote wa barabara.
Ni mabunduki yamekuja na kutoa yale mamawe barabarani. Kwa hiyo tunaishi kwa mabavu na kututishia amani.
Alikuwa anaitwa Kapipo, yani Kapipo japokuwa alikuwa hata akiwa amelamba nini anatengeneza chuma inakaa sawa, ase chuma inaenda safari na rudi, ase roho inaniuma sana ase.
Hapa washagongwa watu wengi sana, na yule bwana anaitwa bwana, jina la mtaani tunamfahamu, anaitwa Kapipo. Aligongwa mida ya saa 2, saa 1:30.
Tumechoka tukiwa kama wamama, kama dada, nimechoshwa na hili tukio. Tumechoshwa na haya mambo ya hapa kwenye hii barabara.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Bondeni uliopo kata ya Murieti jijini Arusha. Asubuhi ya leo imetokea sintofahamu katika eneo hili la barabara ya East Africa baada ya wananchi kufunga barabara hii kwa kile ambacho wamekieleza kwamba jana amegongwa kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Everest maarufu kama Kapipo. Inaeleza kwamba katika barabara hii ya East Africa hasa kuelekea unaposhuka kwenye Hais kuna makazi upande wa chini na upande wa juu, na katika eneo hili barabara yake haina bamsi, hivyo vyombo vingi vya moto vinapita kwa kasi na mara nyingi wamekuwa wakigongwa watu maeneo haya. Tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu akitueleza, lakini vile vile wananchi wakieleza kile ambacho kimejitokeza, na lengo lao la kufunga barabara ni kufikisha ujumbe kwa mamlaka zinazohusika ikiwemo TANROADS kuhakikisha kwamba barabara hii inawekwa bamsi ili kulinda maisha ya wananchi ambao wanaishi katika ukanda huu.
Naumia sana tena, roho inaniuma vibaya mno, kweli sio siri. Polisi amekuja hapa sasa hivi kutuzuia ili kusudi kututishia amani. Sisi hatuna amani mpaka hapa tulipo sasa hivi. Kwa hiyo serikali yetu sisi haina msingi na sisi wananchi wake, wala haina msingi wa kututetea sisi. Tumekuja hapa wanawake kupambana na uchungu tunaujua sisi hapa, unaona. Lakini polisi amekuja hapa amepangua mawe bila kutuambia chochote. Wamama sogeni na mabunduki, tukae pembeni tutishue amani. Wamama sogeeni jamani, kuna 1 2 3. Kwa hiyo ninachoomba mama nyie, mnataka nini? Tunataka hivi na hivi na hivi, si ndio? Lakini kilichotokea hapa ni mabunduki yamekuja na kutoa yale mamawe barabarani. Kwa hiyo tunaishi kwa mabavu na kututishia amani sisi. Mabunduki haya hapa tunayaona, yale kule yamejificha kwa pembeni, kwa nyuma, mengine yale kule. Tunakosa amani. Jana ilitokea ajali, mkaka anavuka barabara akagongwa jana hapa. Juzi tu hapa mwingine tena amegongwa hapa hapa. Hii ikitokea huko na huko ni kila siku tumechoka. Kila siku tumechoka. Kila siku tumechoka jamani. Sasa leo polisi wamekuja kutumia mabavu yao. Tumeyapokea mabavu yao na vyeo vyao walivyo navyo wakae navyo. Wenyewe ni mapolisi, wameshika bunduki. Kwa hiyo sisi Tanzania hapa ni itakuwa ni hivyo hivyo. Hamna msaada wote wanaotupa polisi. Na sijui wanafanya kazi gani ya hawana msaada na sisi. Polisi hawana msaada na sisi hata kidogo.
Shida hapa, yani watoto wetu wa shule wanagongwa wakija saa 12 kutoka shuleni, wakivuka hakuna mtu anayewavusha. Kuna jirani yangu mimi mtoto mpaka hajafanya mtihani wa darasa la 4.
Kusaga anatakiwa aelewe kwamba
Mtoto mpaka leo yuko ndani na magongo.
sisi hatuondoki, wao wakienda tunakaa.
Kweli ni haki? Jana kuna baba katoka kwenye shughuli zake, amepita hapa kavuka na kateremka tu kwenye aisi. Alivyoteremka kwenye aisi hajavuka, gari ikamchukua baba, tukafa pale pale. Kwa nini tufanyiwe kitendo hiki pakiwa hapa na watu wengi? Ni ng'ambu.
Tumechoka.
Tumechoka na hili tatizo, si watoto, si wanani, si wanani, wazee hawajali hata vipofu, wanajivukia tu. Kwa nini? Na sheria wanasema wao wanatembea kiutaratibu, kwa sababu kuna viziwi, leseni zao zinaruhusu kusema. Yani walivyoenda kuomba leseni wameambiwa kuwa kuna viziwi, kuna vipofu, kuna vilema, kuna watoto wadogo, kuna watoto wakubwa, yani kuna wanafunzi. Kwa nini wapite gari lesi? Wanakimbilia wapi? Leo tutapata majibu, na kama hatujatendewa haki tunalala hapa leo. Hatutoki, tunalala katikati ya barabara watugonge.
Naitwa Zigidi, chaliwa stendi kubwa pale, ase wameniulia fundi wangu jana isi. Fundi wao na mauchungu, na mauchungu kinoma man. Alikuwa anaitwa Kapipoa, ni Kapipoa japokuwa alikuwa hata akiwa amelamba nini anatengeneza chuma inakaa sawa, ase chuma inaenda safari na rudi, ase roho inaniuma sana ase. Mamake yenyewe alikuwa anamtegemea japokuwa ndio hivyo, lakini tunafanyaje sasa? Nataka tuwekee bumps hapa, manake hapa hii barabara yenyewe ni wembe. Nimevuka naye jana, tumekaa pembeni tu tunasikilizia kidogo, chuma imejichanganya huko imeovertake. Akaja akapitiwa. Ndio hivyo mzee, hamna gari iliyosimama kuhangaika nini, tukakuta ameshapoteza maisha. Tumepambana naye mpaka hospital. Yeye kusaga isi. Wanachokitaka hapa kuna mwinuko kidogo kama si madereva. Sasa chuma mzee, barabara ni wembe yenyewe, natakiwa waweke bumps. Kama zile za pale roundabout kwa mbele pale. Bumps ndio natakiwa ziwekwe kama hizo. Maana barabara yenyewe ni wembe. Alafu sasa hamna kitu yote inaichukuliwa. Watu wanajiachia tu huku ma East Africa ni alo. Ah, se ni pressure kubwa, se mkali. Yaani unaweza hata dogo anaendaje shule na kurudi hata kama anatumia usafiri. Sasa yenyewe hapo ukisimama katikati wakati ukiingia kulia, yani unabidi tu yani utulize machule tu yani acha tu I say mjomba. Ah, si we acha lo. Sio mtoto tu wenyewe, hata kama umeshuka night nini unataka kuvuka road unabidi uwe makini mara mbili mbili. Ah, si waweke mabamsi kwenye hii road. Manake yani waweke mabamsi tu, yani hamna mbili. Weke vibao, weke mabamsi I say alo. Wametengeneza barabara nzuri lakini mwishoni wameshindwa kurekebisha. Yaani hata vivuko vya wanafunzi hakuna kwenye hii road.
Naitwa Ramadhani, ni mwenyekiti wa mtaa Bondeni. Jana kulitokea ajali usiku mida ya saa 2. Kuna ndugu yetu bwana Kapipo aligongwa na gari hapa, lakini asubuhi ya leo naona kama wananchi wamechukizwa na hilo jambo, kwa walikuwa wanahitaji bumps katika ile eneo. Lakini pia vile vile sisi kama serikali ya mtaa tulishafanya jitihada ili eneo liwe salama zaidi. Tulishaongea na TANROADS juu ya tuwekee parking katika lile eneo pale, lakini hadi leo utekelezaji haujafanyika. Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea hapa ni kwamba ni hasira za wananchi baada ya kuona ajali zinakuwa nyingi mara kwa mara. Hii hapa washagongwa watu wengi sana, na yule bwana anaitwa bwana, jina la mtaani tunamfahamu anaitwa Kapipo. Aligongwa mida ya saa 2, saa 1:30. Kinachoendelea sasa hivi tunasubiri polisi wafike eneo la tukio, tuweze tuangalie, tuongee na wananchi ili mambo yaende. Eneo hili wamegongwa watu wengi sana na tumefanya jitihada sana ili ile eneo liwe salama kwa kuwekewa bumps. Tumeongea na TANROADS lakini utekelezaji ndio hakuna. Wito wangu ni serikali iangalie hili jambo kwa upya, kwamba sasa ile eneo lishakuwa ni hatari. Watutengenezee parking ya ice pale na hapa pia waweke zile drift ambazo zitaweza kupunguza spidi ya magari. Kwa kweli yani na mimi ndio nimefika eneo la tukio muda huu, lakini hiyo gari nasikia imekimbia.
Kwa jina naitwa Winifrida Nyelo. Kwa kweli hapa kwenye hii barabara tuna tatizo la kudumu, kwa sababu watu wakitoka huko na magari yao hawathamini watembea kwa miguu. Kila siku hapa watu wanagongwa, iwe mtoto wa shule, iwe sijui ni mtu mzima, iwe ni nani, yaani yeyote atakayevuka hapa usipokuwa makini unagongwa. Kwa hiyo tumechoka, na wakigonga watu hawasimami, wanavuka tu, wanapita zao hivi. Hebu niambie, sisi watembea kwa miguu thamani yetu iko wapi? Jana kaka yetu ametoka kwenye mahangaiko yake, amefika kwenye haisi hapo, kashuka kwenye haisi, anavuka barabara, amegongwa. Aliyemgonga moto, mtu amefia baba. Hebu niambie, tutakuwa tunazika kila siku sisi? Kwa hiyo sisi shinikizo letu ni kwamba tunachotaka hapa tuwekewe tuta, ili wakitoka huko wapunguze spidi, ili tusifanyaje, tusio tunakufa kila siku. Hapana kukwamisha kazi zingine. Hata hii pia tunalolifanya ni maendeleo.
Kwa sababu bila sisi tukiendelea kuuawa hapa inakuwaje? Kutakuwa na maendeleo ya hao watu wakiwa wanauawa kila siku na magari? Kwa sababu sisi ndo tunaopandisha wa uchumi. Kwa hiyo taifa letu sisi tukiangamizwa inakuwaje? Tunachotaka sisi ni mabamsi yawekwe hapa. Amefariki. Tuna msiba hapo chini, wala hata sio mbali, ni hapo chini tuna msiba sisi. Yaani mpaka ni wengi, hatuna idadi. Hatuna, yaani mpaka hii sasa imetuamsha kwamba sasa tumechoka. Tumechoka tukiwa kama wamama, kama dada, nimechoshwa na hili tukio. Tumechoshwa na haya mambo ya hapa kwenye hii barabara. Hawathamini, yani hawana thamani kabisa na sisi. Mambo ni yale yale. Kwa hiyo ina maana sasa hivi wewe hata kama umejifungua leo pale nyumbani umzazi mbichi, lazima utoke umsindikize mtoto wako umvushe barabara. Je, unapomvusha wewe wakati wa kurudi bado uko kwenye hatari, maana usalama wako hauko sawa. Kwa sababu ya nini? Ya hii barabara wanapopita kwa spidi. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kwamba tumefanya hivi ili kuishinikiza hii waje watuwekee sisi nini matuta.
Nasema kwa nini wanapitisha gari full star bila mtu akiwa anapita, asisimame mtu apite, gari ipate kupita. Gari anakimbia na amegonga mtu na matokeo yake hamta hiyo mtu nani atamthamini sasa? Sasa ameshakufa. Nani atakuja kumuinua? Sasa umeniachia msoga. Sasa umeniachia msoga hapo. Isiokuwa na mwenyewe, kwa sababu huyo aliyegonga hajaja kusimama hapa aseme jamani nimemgonga huyu mtu bahati mbaya. Nani atatufuatilia kitu kama hicho? Jana usiku na amekufa mtu hapo.
Piki wasukuma mikokoteni, kila mmoja aendelee kuwa salama wakati tukiendelea kusubiria hiyo michakato mingine. Lakini tukumbuke barabara hii tunavyoiona sio mali ya Tanzania, iko tu kwenye ardhi ya Tanzania, kwa sababu kuna nchi nyingi wana sheria zao. Kwa hiyo sisi wakati tukiendelea kusubiria michakato yao wataalamu wa barabara, sisi sio wataalamu wa barabara, sisi ni wasimamizi tu wa usalama wa watu wote, ikiwemo hao wataalamu wa barabara na watumiaji wa barabara. Kwa hiyo wakati huo tunasubiria wataalamu wafanye kazi yao, sisi tutakuwepo hapa kama jeshi la polisi kuhakikisha usalama wa watumiaji wote wa barabara. Kwa hiyo nadhani kuanzia sasa hivi, yani sio leo, kuanzia sasa hivi mtaona uwajibikaji wetu katika hili eneo. Sawa ndugu zangu? Kwa tunawaahidi ushirikiano wa dhati na nyinyi mtupe ushirikiano. Sawa. Namba ya afande mnayo hapa na namba yangu na mimi nitawapa. Askari asipokuwepo tutawasiliana.
Kabisa.